Simba, Simba. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru kwa uvumilivu. Pili, niwashukuru kwa kunipa kura. Tatu, nimekuwa dissatisfied na matokeo, sikusaini matokeo, lakini ombi langu kwenu, Simba ni kubwa kuliko uchaguzi, Simba ni kubwa kuliko sisi wote. Jamani, uchaguzi umekwisha. Kama kulikuwa na makundi makundi ya vunjike na kusambaratika, tujenge Simba yetu. Tuna jukumu kubwa la kuijenga Simba. Tunaipenda Simba, hatupendi watu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, mimi kama Moses Kaluwa nilikuwa mgombea, nitawapa ushirikiano viongozi. Yale yaliyokuwa nayahubiri naamini na wao watayatekeleza kama ni mapungufu, ila niwatakie kila la heri kwenye maisha yao ya uongozi. Simba, asante.
Asante. Basi sasa nimkaribishe mwenyekiti mteule ndugu Murtaza Mangungu kwa neno fupi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati nzuri au mbaya umenipa ukomo wa kutoa neno fupi. Nilitamani sana niseme neno refu. Kimsingi niungane na maneno ya kakaangu Bwana Moses Kaluwa kwamba mchakato wa uchaguzi ilikuwa ni taratibu za kidemokrasia ndani ya klabu yetu. Mchakato umekwisha na yale ambayo yalitokea huko awali wakati wa mchakato basi yawe yamekwishia hii leo. Kila mmoja alikuwa na watu ambao wanamuunga mkono. Mimi nashauri na kuwaomba sana wale ambao walikuwa wananiunga mkono mimi, msitumie nafasi hiyo kuwabeza wenzetu, kwa sababu huu ni mchakato wa kidemokrasia. Kila mmoja alikuwa na haki ya kuchagua upande anaoona yeye unamfaa. Lakini kwa ndugu Kaluwa tutaendelea kushirikiana kama tulivyokuwa tukifanya siku zote, na tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukaboresha na kupokea mchango wako wa mawazo kama tulivyokuwa tunafanya siku zote. Uchaguzi umekwisha, tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunapambana kupigania timu yetu. Mambo yote ambayo tulikuwa tumeyapitia huko, tuamini tu kwamba ilikuwa katika kipindi hiki cha mchakato, na tunamshukuru Mungu kwamba tumefika mwisho. Na wasii na kuwaomba sana wanasimba wote tuendelee kuwa wamoja, kwa sababu licha ya mabishano yetu ndani ya Simba yanaweza yakapelekea kutoka na kuambukiza nchi nzima. Tuna sifa ya kujenga amani, upendo na mshikamano ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo naomba sana, mchakato huu umekwisha, tufike mwisho, tuende tukafanye kazi zingine za kujenga nchi yetu na tuendelee na shughuli nyingine. Wale ambao walikuwa wamezoea kutembea kwenye makundi la nini katika kipindi cha uchaguzi, sasa wafanye kazi zingine. Muda umekwisha, uchaguzi umekwisha leo, tunafungua ukurasa mwingine. Tukijaliwa uhai na salama, tutakutana 2027 au kitokea jambo jingine, lakini kwa sasa tuendelee na mchakato mwingine wa shughuli za maendeleo. Nawashukuru sana ndugu waandishi, ahadi yangu tutaendelea kushirikiana na kuhakikisha kwamba mpira unakuwa ni sehemu ya burudani, lakini pia mpira unakuwa ni kiunganishi cha Watanzania wote. Kwa kuwa tulikuwa bado tunaendelea na mkutano, nimekumbushwa hapa kwamba sasa tunatangaza rasmi kwamba mkutano ule wa uchaguzi baada ya kuisha na kutolewa matokeo, mkutano umefungwa na sasa tunaweza tukarudi katika maeneo tuliyotokea. Lakini naomba ulizie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba niwapongeze wote waliojitokeza kuomba nafasi mbalimbali. Tutashirikiana, mawazo yenu mazuri tutashirikiana na tutayapokea kuweza kuijenga vizuri Simba yetu. Mkutano umefungwa, asante.